Yaabudu llaha, maana yake ni hiyo kwamba aabudiwe Mungu peke yake asishirikishwe, ategemewe Mungu peke yake asishirikishwe. Mtu akitaka msaada atake kwa Allah peke yake, Mwenyezi Mungu anatosha. Mtume anatuambia wa idha staanta fasta'in billahi, unapotaka msaada, msaada utake kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatosha. Kwa hivyo kipengele cha kwanza ndani ya Taurati ambacho Mungu anakatibiana na Mayahudi, anaandikiana na Mayahudi, alla la taabuduna illa Allah, kwamba nyinyi hamtamwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ai bi alla taabudu ghaira Allah, hamtamwabudu asiyekuwa Allah. Hiki kipengele cha kwanza cha mkataba. Wa bilwalidaini, na kwa upande wa wazazi wawili, ihsana, wazazi wawili wao ni kufanyiwa ihsani, kufanyiwa wema. Mkataba umekuja hivyo, na imekuja katika Suratu Nisai. Subhanahu wa ta'ala anasema waabudullaha, muabuduni Allah, wala tushiriku bihi shay'a, msimshirikishe Mungu na chochote. Hili ni agizo limekuja pia katika Suratu Nisa kwamba wanadamu wanatakiwa wampwekeshe Allah katika ibada. Ay la taabuduna illa Allah wa bilwalidaini ihsana, wazazi wawili haki yao wafanyiwe wema. Hiyo ni haki yao wazazi wawili, wajibu wa kila mtoto, hata kama leo awe na ndevu nyeupe, maadamu ana wazazi, wajibu wake kwa wazazi wake kuwafanyia wema. Na Mungu alipozungumza wazazi kuwafanyia wema, hakumaanisha wazazi waliokuwa hai, hata waliokufa bado mtoto ana wajibu wa kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Na ndio maana alipokuja yule sahaba akamuuliza Bwana Mtume, ya Rasulallah, mzazi wangu ameondoka katika ulimwengu, kuna haki yoyote ya mimi kumfanyia wema baada ya yeye kuwa ameshaondoka? Mtume akamwambia naam, kumtolea sadaka mzazi wako, kuwaunga wale aliokuwa anasuhuba nao wazazi, mzazi wako, rafiki wa baba zako, wale rafiki wema, mpaka wafike mahala waseme, bwana fulani kaondoka, lakini kama hakuondoka mwanawe bwana anafata nyayo zake, tuko naye. Vivyo vivyo kama ulikuwa unakwenda kumtembelea mzazi wako Makunduchi, unakwenda kumjulia hali labda baada ya mwezi, miezi miwili, hata akizikwa bado sunna ya kwenda kumtembelea mzee wako iko pale pale. Inua uende ukamzuru mzee wako, si kwa sababu umemzika ndio umekwenda kumtupa ya Allah. Kuna mahusiano baina ya mtoto na wazazi wake, hata kama wazazi wameshakufa. Unakwenda kumsalimia, na ukenda kumsalimia mzazi wako anajua fulani kaja kunisalimia, na yeye anakurejeshea salamu. Na wewe unapofanya mema kama hivi umekuja darasani, mzazi wako anajua na anashukuru sana anapoonyeshwa yale matokeo yako mazuri ya amali njema unazozifanya. Na unapoteleza, mzee wako anaonyeshwa na anakutakia istighfari mzee wako mbele za Mwenyezi Mungu kwa kule kuteleza kwako wewe uko duniani. Wa idh akhadhna mithaqa bani Israila la ta'buduna illa Allaha wa bilwalidaini ihsana. Neno husna hiyo iko husna, ihsana.
Ihsana ndiyo hiyo hiyo husna. Alhusnu ismu amun jamiun limaani lkhairi. Husna ni jina lenye kuenea lililokusanya maana zote za kheri. Usije ukauliza ihsani ndo nini? Ihsani ni ismu am, jina lililokusanya, jina lililoenea, limaani lkhairi, ya maana zote za kheri. Mzee kama kijumba chake kile ulichotoka shamba, kidirisha kama anapita nani pale yule vile videge vinaofugwa vile njiwa. Mungu kakupa neema, kavunje nyumba ile, mjengee mzee wako. Kama ilikuwa viatu vyake yebo yebo mpaka mguu sasa hivi ndio umegeuka viatu uko chini, hata mwiba hautoboi kwa kukanyaga chini. Sasa hivi mnunulie viatu mzee wako, na yeye ahisi mwanangu nilimsomesha. Hiyo ndiyo maana ya ihsani. Sio kwa sababu umeoa mke akupelekeshe umsahau baba umsahau mama. Ebu nendeni mkamuulize Alqama, maladhi asabahu Alqama indama kana fi sakrati lmauti, wakati alipokuwa katika sakratul mauti, nini kilimfika? Lau kuwepo kosa kuwepo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama na kujua nini Alqama alikosea mpaka mama akatakiwa amsamehe Alqama, sijui angeliondokaje. Lakini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alitaka kutusomesha kupitia Alqama. Taib, wabilwalidaini ihsana, wazazi wawili ni wajibu wetu sisi watoto kuwafanyia wema. Aiwa amarnahum, tuliwaamrisha wana wa Israil bi an yuhsinu ila alwalidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili ihsana, na hili hawakulitekeleza. Wadhawil qurba, tuliwaamrisha wawafanyie ihsani ndugu zao, ndugu zao wa upande wa kuumeni, ndugu zao wa upande wa kukeni. Usiangalie mali aliyokupa Mwenyezi Mungu, neema kubwa ni wewe Mungu kukupa ndugu. Hiyo ndiyo neema kubwa kuliko mali. Usije ukafikiri fensi uliojenga na magari uliyoweka ndani yake, ukiwa unaumwa lile gari litapiga stati, au mbwa aloko getini atakuja kufungua mlango, mbwa akupeleke hospitali. Uongo huo. Atakayehusika na hayo ni ndugu yako. Basi wabidhil qurba ihsana, ndugu yako wa karibu mfanyie wema. Waliyatama, na mayatima ihsana, wafanyie wema. Walmasakina, na maskini ihsana, wafanyie wema. Haya yote Mwenyezi Mungu katika mkataba uliomo ndani ya Taurati aliwaambia hivyo Mayahudi, wamwabudu Mwenyezi Mungu, wawafanyie ihsani wazazi wawili, lakini vile vile ndugu zao wa karibu, mayatima na maskini wafanyiwe ihsani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anazungumza katika maneno matukufu, anasema asai ala al-armalati, atakaye anawahangaikia wajane, atakayekuwa anawahangaikia wajane, na hao ndio sasa hivi wako wengi. Atakayekuwa anawahangaikia wajane, almara hao alarmala, atakayekuwa anawahangaikia wajane, walmasakin, atakayekuwa akiwasaidia maskini, malipo yake mbele za Allah kalmujahidi fi sabilillah, kama mtu anayepigana kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini sio hivyo tu, wakalqaimi la yafturu, ni sawa sawa pia na mtu anayesimama usiku kufanya ibada hachoki. Siku zote anasimama usiku kufanya ibada hachoki. Lakini wakasaimi Na ni sawasawa na mtu anayefunga la yuftir, ambaye hakuna hata siku anayekula mchana, siku zote anafunga kwa ajili ya Allah. Malipo haya ndiyo anayoyapata mtu anayehangaika huku na kule kumsaidia mjane. Basi kuna wajane ndugu zetu dhawil qurba. Wallahi, mtu yuko tayari amuone dada yake anakashfika, mwili wake ndio anaufanya biashara, wakati yeye uwezo wa kumsaidia dada yake anao, wallahi hamsaidii. Kashaambiwa na mkewe, tutakaa hapa tutabanana, nitakuwa sina uhuru na wanangu. Manake wale watoto yule mama anawaona wamemuhusu zaidi kuliko walivyomuhusu yule shangazi yao. Sijui tunakwenda pamoja. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatuamrisha, yani haya kawaamrisha wana wa Israeli, ndiyo aliyotuamrisha sisi. Anasema wadhil qurba waliyatama walmasakin, wote hawa Mwenyezi Mungu ameamrisha wafanyiwe wema. Aiwa an yuhsinu aidan ila alaqrabai waliyatama alladhina mata abauhum, wamekufa baba zao, wahum sighar. Yatima ni aliyefiwa na baba Akifiwa na mama mtu haitwi yatima. Yatima aliyefiwa na baba. Walmasakin, na maskini, alladhina ajazu, ambao wameshindwa, anil kasbi, hawana machumo yoyote, hawawezi kuangaikia popote. Hawa ndio wanaoitwa maskini. Maelezo kama haya, kama tulivyosema, sisi ummati Muhammad tunahusika nayo katika Suratu Nisa. Subhanahu wa ta'ala anatuambia waabudu llaha wala tushiriku bihi shay'a wa bilwalidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin, akaongezea waljari dhil qurba. Katika wanaostahiki kufanyiwa ihsani, jirani yako, lakini pia mmezaliwa. Waljari dhil qurba, jirani yako lakini muna udugu, huyu ana haki yake. Waljari ljunubi, na jirani yako lakini hamkuzaliwa kinasab, mmezaliwa kiuislamu tu, huyu naye ana haki ya kufanyiwa ihsan. Wasahibi biljambi, alafu yule wa ubavu wako. Usiishi na mama watoto kama unaishi na mfanyakazi. Mama watoto ana nafasi yake, unaweza ukamsaidia kukuna nazi, unaweza ukamsaidia kusaga mikate, kusaga mchele, unaweza kuonyesha kwamba huyu mama watoto namthamini, nampenda, na yeye ajue kwamba mume wangu ananithamini na ananipenda. Tatizo lakini la wake wengine, akimuona mume anamfanyia hivyo, anafunga mikono akiwa kwa mwenzake, yuko hapa, yani ndo kashakupata we mume bozoe, yani vile kumuonyesha mapenzi, yeye anasema nimelipata, chochote ninachotaka ananifanyia. Sasa hili nalo ndio linalosababisha waume wengine wawe wagumu tena kutangaza kakupata. Tayib, walmasakin waljari dhil qurba waljari ljunubi, hawa anatuelezea Mungu wana haki ya kupata ihsan. Wasahibi biljambi wabni sabil wama malakati aimanukum, watumwa hata wanyama wenu wote wamemilikiwa na nyinyi. Basi sio ng'ombe atolewe saa 8 usiku kwenda kuiba mchanga. Usiku ni wakati wa kupumzika. Hata yule mnyama anataka apumzike, sio saa 8, saa 7 anaanza kupiga kazi mpaka alfajiri ya saa 10. Ng'ombe anatembea usiku, denda linatoka mapovu, ana raha, si katika haki. Na siku ya Kiyama wenye kuwafanyia vile ng'ombe watakwenda kujibu kesi.
Tayib, wama malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Mwenyezi Mungu hampendi mtu yoyote mwenye tabahtur, anayefanya jeuri, Mungu hampendi. Unajua kwa nini Mwenyezi Mungu ameiatifia ihsan katika mambo yetu? Wabilwalidaini ihsana wabidhil qurba ihsana, mpaka mwisho. Kwa nini? Mshairi mmoja anasema ahsin ila nnasi tastaabidu qulubahum, wafanyie ihsani watu utazifanya watumwa nyoyo zao, watakupenda tu. Ukiwafanyia ihsani watu watakupenda tu. Na ushahidi tunao Waislamu, eh? Kuna mtu mmoja kajitahidi, anataka afanye ihsan kuwafanyia watu, nyoyo zote zishalainika, zimemuelekea kumsapoti, si ndio? Kwa sababu gani? Anaonyesha huyu ana ihsani kwa watu. Sawa. Mshairi ndo anakwambia wa ahsin ila nnasi tastaabidu qulubahum, wewe wafanyie ihsani watu, nyoyo zao utazifanya watumwa kwako. Fatalama.